وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صاحب الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المقتصدين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن الاستعداد لشهر رمضان. فلكل عمل نأمل عمله فلا بد من استعداد، ولنا شهر مقبل لنا، شهر رمضان، فلا بد أن نستعد له. ومن بعض النقاط التي نذكرها من باب الاستعداد نقطة التوبة، أهمية التوبة وفضلها، أهمية التوبة وفضلها، أنواع التوبة، نماذج عن التوبة التائبين، بعض الأسباب التي تزيل أثر تعلق القلب بالذنب، تب إلى ربك قبل فوات الأوان. أخي الكريم، لنعلم علما يقينا أن الدنيا مدرسة، مديرها الزمن وأستاذها القدر وتلاميذها البشر. هذا ليكون هي علمنا عن الدنيا، لنعلم هو علمنا عن الدنيا أن الدنيا هذا كلها على هذا الميزان، مديرها الزمن وكذلك أستاذها القدر وتلاميذها البشر. نتقابل في هذه الدنيا غرباء، فعلينا أن نعيش أصدقاء مهما عشنا فيها لا يبقى إلا الوفاء. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nasalullah al-aliyya al-qadir an yuballighana Ramadhan. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atufikishe katika mwezi wa Ramadhan na atuwezeshe kufunga na kufanya kila la kheri ndani ya Ramadhan, wa yataqabbala minna innahu huwa samiul mujib. Kila jambo unalotaka kulifanya bila shaka linahitaji maandalizi. Hivyo kama tunavyonuia kufunga mwezi huu, hapana budi kuwa na maandalizi. Na kwa kuwa Ramadhani ni mgeni anakuja, bila shaka kila anayejiwa na mgeni kutengeneza usafi kwa nyumba yake, usafi kwa hali yake yote, kwa sababu hataki ajiwe na mgeni akiiona picha yake ya uchafu. Hivi Ramadhani inajilia kwa ajili ya kutusafisha. Ramadhani inakuja kwa ajili lengo kubwa, Allah tabaraka wa taala ni fursa anatuletea ya kuwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zetu, lakini pia kuongezewa malipo yetu na hata pia kupewa mlango maalum wa janna kwa ajili ya mwezi huu ya ibada hii. Kwa hivyo kuna umuhimu sana katika maisha yetu kujitayarisha na kujiandaa na mwezi kama huu. Katika mambo ambayo tunastahili kujiandaa nayo, la kwanza ni jambo zima la tauba. Tauba bimaana rujuu, kwa lugha ya Kiarabu tukisema taba rajulun bimaana rajaa, mtu anaporudi kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, Basi anaambiwa taba, kwa maana amerudi. Sasa inaitwa toba kwa sababu ya kurudi, ima kurudi katika mazuri uliokuwa umeacha au kurudi kwa kuondoka kwenye mabaya uliokuwa ukiyafanya. Ina maana kuna mambo Allah amekuamrisha, lakini umeyapuuza mambo yale. Sasa watakikana urudi katika mambo yale, umridhishe Allah tabaraka wa taala. Au kuna mambo ambayo Allah ameyakataza, wewe unayafanya, yatakikana kurudi kwa Allah kwa kumfurahisha, kwa kuyafanya, kwa kuyaacha yale yaliyokukataza. Mara nyingi watu wengi unapotaja toba hujiuliza, mimi nina dhambi gani? Lakini jambo la toba ni jambo muhimu, kwa sababu ni sifa katika sifa za manabii, kwa sababu tauba kwa Allah ni kudhihirisha unyonge wako na kumwonyesha unyenyekevu wako na kushuu yako Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an ametuonyesha manabii walifanya ibada hii ya tauba. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Allah tabaraka wa taala anakwambia Adam alayhi salam alifunza maneno ya tauba na Mola wake, fataba alayhi, na kuyasema maneno yake Allah akampa tauba. Kwa hivyo kama nabii alitubia, mimi na wewe ni sifa tukifanya tabia ya toba. Na ndio utakuta wema waliotangulia walikuwa wakipenda sana dhikri hii ya kutubia, wakileta istighfari kwa wingi. Abu Huraira radhiyallahu anhu, katika wanafunzi bora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwa muda mfupi aliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuenda kufanya kazi yoyote ila yuko kwenye msikiti akisoma elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika masahaba waliopokea hadithi nyingi, pamoja kuwa akiishi na Mtume kwa utiifu ndani ya msikiti, hatembei mjini, lakini kwa siku alikuwa akiileta istighfari mara 12,000. Abu Huraira fi al-yawm yastaghfiru rabbahu 12 mara, 12,000 mara, mara 12,000 akileta astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Bila shaka kwetu leo ukiambiwa washuka 12,000, lakini yawezekana wala usise. Na Abu Huraira alikuwa mtu maskini zaidi katika watu waliokuwa maskini, Abu Huraira ni mmoja. Abu Huraira alikuwa kisa chake tena, siku moja nimebana na njaa mpaka nikabidi niangalie kona ambayo Mtume hupita sana na masahaba wake, nikaenda kusimama ili mtu akiniona ninavyoongea aone ninavyo hali hivyo, nitambue kwamba taabani. Asema akapita Abubakar, akamuuliza na swali. Abubakar kauliza akenda zake. Kapita Umar. Alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuona Abu Huraira akamwambia njoo. Abu Huraira asema nikienda nikapewa maziwa, lakini ile nyumba tuliopewa maziwa, Mtume akamwambia njoo, kuna mahali tumeitwa hapa. Alipokwenda ni maziwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia haya, kawaite masahaba wote waliokuwa Sufa, wale masahaba maskini wote walete. Ya Rasulullah, yenyewe ni glasi, mimi kuanzia jana sijala kitu, hainitoshi mimi. Rasulullah akamwambia nenda. Asema nikawa natembea polepole, nikawaite, lakini hii hainitoshi mimi, ni tabani. Lakini kwa kuwa ni amri yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema hapana budi, kawaita shingo upande. Walipokuja Rasulullah akanipatia nini ile glasi, haya mpe moja moja. Subhanallah, kutabaki kitu hapa ya Rasulullah? Lakini wakanywa wote, na mwisho nikanywa mimi mpaka kila nikinywa. Mtume amjua Abu Huraira alivyotabana pia, israf kunywa, akimaliza pia kunywa Abu Huraira, piga vitu Abu Huraira, piga vitu mpaka mimi mwenyewe nikamwambia Rasulullah, nitakosa sehemu ya kuhema, imetosheka. Hii ni miujiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume walipewa miujiza, walikuwa na baraka, lakini hii baraka hii usiichukue wewe leo ukajifanya wewe shekhe, basi ndio umekuwa mtume leo ukautoa miujiza. Hapana, Miujiza ni kwa mtume ili apate kuaminiwa. Ndio kuna watu leo waamini katika dini nyingine eti wana viongozi wa dini huweza kumpa mama mtoto ambaye bado hazai, hana mimba, akaja akaingia kwake akamwombea pele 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 pele, akitoka na urongo azini naye ndiye akapata mimba. Haya miujiza huyu miujiza kwa mitume, hakuna miujiza kwa wanadamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika miujiza yake Allah alimpa baraka hii. Mara kadhaa imeshuhudiwa chakula kidogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula hiki akaweza kuwalisha masahaba wote. Tunaona vita kadhaa kwenye Ghazwat Khandaq, hali ilivyokuwa ni katika baraka alizopewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo pamoja na umaskini huu, nukta yangu ni hapa jamani, Abu Huraira alipokuwa maskini kiasi ya mtu kuona glasi ya maziwa ndio shiba yake kwa siku, lakini huyu kwa siku aleta istighfari mara 12,000. Tujiulize sisi tunaoshiba kwa siku aleta istighfari mara ngapi? Na nguvu ulionayo. Lakini waweza kushangaa alikuwa na nguvu gani huyu? Yawezekana nguvu si nguvu ya mwili, nguvu ni nguvu ya moyo wako na akili yako ikikubali. Mimi pia nilipokuwa nikisoma vitu kama hivi vilikuwa vikinishangaza. Tawezekanaje kwa muda gani mtu mara 12,000, yani akae asubuhi 12 istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Lakini leo ulimwengu ulipochanuka, nimeona kumbe yawezekana, kwa sababu app ndio inaofanya kazi, ndio yenye nguvu, sio mkono wala ulimi. Leo ni wangapi hukaa na simu masaa 5? Kuna watu baada ya kuingia kitandani alale, aweza kutumia masaa 4 na simu yake acheza nayo. Sasa masaa 4 huwezi kuleta istighfari mara 12,000. Kwa hivyo ina maana kwamba nguvu ni nguvu ya moyo. Ule moyo kiasi unavyoamini kitu kitakufaidisha, ndio utakuwa na nguvu yote. Na hivi ndivyo walivyokuwa wenzetu, nguvu yao, mioyo yao ilikuwa ikiamini. Imani ndicho chombo muhimu, imani ndiyo maisha ya raha. Kwa hivyo kila mambo ya imani walikuwa wakiyafanya kwa uwezo mkubwa. Sisi kwa kuwa chombo hiki cha imani kimezoku, ndiyo hatuwezi kuyafanya yale walioyafanya wao, lakini twafanya mengine magumu. Wewe waangalia skrini masaa 4, waangalia kioo, hebu angalia, ni shida, ni shida hiyo. Lakini mtu aweza kukaa mpaka saa 8 ya usiku, tena akwambia jana nikilala saa 8. Iangalie tule nguvu ya imani katika sala. Lau mtu akiingia kwenye sala yuenda nyaye mara ngapi? Sala ya dakika 10 mtu, lakini mtu huyu ataangalia boli dakika 90, hapeti jicho lake. Naona watu wote hawaone, uliona hiyo? Kwani sisi tuangalia nini watokeo hiyo na hiyo? Yeye peke yake aona, ndiye anayeona, kwa sababu moyo wake umeamini hapa ndiyo raha yangu, basi nguvu itakuja pamoja. Kwa hivyo tauba ni katika sifa za manabii. Allah tabaraka wa taala ametuelezea manabii walikuwa wakiomba toba. Nabii Allah Ibrahim amwambia Mola wake, watub alaina innaka anta tawwabu arrahim. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim ambaye Allah anamsifu katika Qur'an anasema inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni kiongozi mmoja, ni umma mzima kwa uongozi wake ulivyo bora. Pamoja Allah amsifu ni kiumbe bora, lakini aomba toba. Mimi na wewe twastahiki sana kuifanya amali hii ya kuomba toba, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha akitwambia, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, wa fi riwaya min 100 marra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na hapa kwa Allah, mimi Mtume alayhi salatu wassalam ambaye haandikiwi dhambi, ndio nikasema usifikirie toba mpaka ufanye dhambi.
Hapana, tauba ni amali ya kukuleta karibu, kama vile unapombembeleza mtu unayemheshimu au unaompenda. Waweza kuwa wampa kitu na ukamwambia samahani bwana, ni kidogo lakini chukua. Hiyo kidogo unaosema wewe, wamuonaje anaenda kukosa, atoa mahari 150,000, asema samahani jamani, kidogo Kenya 150,000 kidogo pa kuichanganya. Lakini aomba samahani kwa sababu jambo analolifanya analipenda. Sasa kiasi tunavyompenda Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehakikishiwa, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, haandikiwi dhambi, atafutiwa kila kitu, lakini aapa, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, kwa siku naleta istighfar zaidi ya mara 70, na riwaya nyingine mara 1000. Pamoja kuwa yeye haandikiwi dhambi, mimi na wewe yatakikana tulete istighfari mara ngapi? Jamani, jambo la toba ni jambo la kheri lenye kukufidisha, licha kusamehewa dhambi. Istighfari ndio sababu ya kufunguliwa maisha yako. Wewe kama una dhiki za maisha, leta istighfari kwa wingi. Hasan al-Basri rahimahullah, iwaja mtu amwelezea matatizo, nimeoa miaka 10 sijapata mtoto. Abu Said anamwambia akthiri istighfar, zidisha kuleta istighfar, sema astaghfirullah atubu ilayhi kwa wingi. Iwaja mtu mwingine amwambia, mimi hali yangu ya maisha imekuwa ngumu, biashara imenikataa. Amwambia kathiri istighfar, leta istighfari kwa wingi. Aja mwingine naumwa magonjwa sijui miezi mingapi miaka mingapi, amwambia leta istighfar. Wanafunzi wanamjibu, ya Aba Said, ilaju wahidin lijamii amrad, tiba moja kwa magonjwa yote. Kila anayekuja na tatizo istighfar, istighfar. Faqala alam tasma'u qawla Allahi ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Leteni istighfari kwa wingi. Allah kwa ulimi wa Nuhu ambia, nikawaambia watu wangu, mleteni istighfar, muombeni msamaha Mola wenu. Licha kwamba yeye ni Ghaffar, atawasamehe, lakini pia atawaletea mvua zenye baraka. Allah tabarak wa taala atawaongezea mali na watoto. Allah tabarak wa taala atafanya mashamba yenu yanawiri, yatoe matunda na mito isiyokauka, yote yaletwa na istighfar. Kwa hivyo jambo la istighfari ijue kwamba ni katika sunna ya manabii, na wewe utakapokuwa waleta istighfar utakuwa unaibeba sunna hii ya viumbe bora wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mtu anaeleta istighfar au anaotubu, anayetamani kuifanya dhambi alafu akaiacha, huyu Allah tabaraka wa taala atamweka kwenye kivuli siku ya haki. Hadithi sab'atu yudhilluhumullah, watu watakaofunikwa na kivuli siku kutakuwa na jua liko karibu zaidi na wanadamu. Basi mmoja wao ni rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Ni mtu ambaye alifika mahali imebaki nafasi yeye kufanya tendo la zinaa na mwanamke mwenye sifa zote, mrembo, mwenye mali, mwenye cheo, ajua nikiingia hapa mimi kila kitu nitakipata, lakini akakumbuka, lakini kuna Allah. Akasema namuogopa Allah. Kule kurudi kwake nyuma ni sababu yeye kuingia kwenye kivuli cha siku hii tukufu, siku kubwa ambayo hakuna kivuli kingine isipokuwa kivuli chake. Jambo la kuomba toba vile vile ni katika mambo ambayo mtu kutubia anaingia kuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, tofauti ya mwanadamu na muumba wake. Mwanadamu unaweza kufanya mambo mazuri elfu, Siku mwisho ukakosea moja, huyafuta yale mazuri yote, likabaki lile moja. Mtu mbaya sana huyu, mtu mbaya na siku zote uko naye, akasahau mazuri yote. Lakini Allah tabaraka wa taala ni kinyume hivyo, unaweza kufanya mazuri elfu, mabaya elfu au milioni, siku ukitubu kwake yeye akawa ndiye mpenzi katika wapenzi wake. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah tabaraka wa taala anawapenda wale wenye kutubia. Mwenye kutubia ni mtu alokuwa katika dhambi, lakini anaporudi kwa Allah, mtu huyu vile vile anapokelewa. Jamani, katika turathi zetu za kielimu tuna wanavyoni wakubwa katika salaf saleh, lakini ukifuata historia yao, mmoja ni Al-Fudail na Iyad. Al-Fudail ni mwanachuoni mcha Mungu ambaye ategemewa sana katika salafu saleh wema waliotangulia, lakini huyu alipata elimu na akapata ucha Mungu baada ya kufanya toba. Fudail alikuwa ni mtu wa kupiga watu ngeta. Yeye kazi yake usiku halali, usinzia wale wasafiri wa usiku wanaenda sokoni, watoka nyumbani saa 8 za usiku. Fudail yuko kwenye barabara kubwa hivi, akimwona huyu jamaa dalili zake ana hela anakula naye anampokonya kila kitu, anamwambia haya. Lakini Fudail ibn Iyad alifanya toba. Siku moja amepanda kwenye nyumba, akawa kuna msichana ampenda sana. Usiku akaenda akaparaga ile nyumba kwenda kuingia. Alipopanda yule binti yuko macho, uko kwenye amechukua udhu wake akataka kuanza kusali kiamu ndio tahajjud. Akamwambia ittaqillah. Fudail aliporomoka mpaka chini. Subhanallah, mimi bidii zote hizi usiku mzima kaa mwanga nilali kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Huyu binti mdogo huyu umri huu yeye akesha kwa ajili ya kumwabudu Allah. Akasema basi, yuarudi kwake, akapita kichochoro fulani, asikia watu wazungumza ni nyumba, wasema jamaa tutokeni, siachelewa. Ambia kuzeni saa hizi uko mtaani, masaa yake jamaa tutokeni. Asema subhanallah, yaani wanadamu usiku huu wanaongea na Allah na wasikia wananitaja mimi, wataka kwenda kutafuta riziki, lakini asema huu mzee saa zake, haya ni masaa yake, ukitoka tu kumemalizwa. Asema kwa hivyo mimi nimekuwa adui mpaka kuwakataza ibadullah kutembea katika ardhillah. Huyu bwana akatubu, Allah kwa tauba yake ya kikweli akamfungulia elimu, akamfungulia ucha Mungu. Leo Fudail ibn Iyad ni mmoja katika wanavyoni wategemewa katika turathi ya wanavyoni wa Kiislamu. Katika maneno mazuri aliyoyapatia Fudail ni kuhusu tauhid. Al-Fudail azungumzia kuhusu mwanadamu amali yake haipokelewi ila kwa masharti mawili baada ya imani yake, kwamba amali aingia aliyoifasiri aya hii ikakubalika na wanavyoni wote pale, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, aifasiri ahsanu amala asema ma kana lillahi khalisa, amali nzuri ni ile iliyofanywa kwa ajili ya Allah. Alafu la pili, sharti ya pili akasema, yani iwe ni ittibaan li rasulillah, imefanana na alivyoifanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaiweka hii ndio sharti kubulu la amali, kwamba lazima ipatikane ikhlas, lazima kupatikane mutaba, kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwanachuoni huyu mwenye kuzalisha vitu vizito kama hivi lilikuwa jambo. Usikate tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Kinachotakikana ni nia yako safi, tengeneza nia yako, fanya rudi kwa ajili ya Allah. Usiseme kabidi tufunge vikoba vyetu, Ramadhani yaja bwana. Na maskani waagana kabisa, jamaa tukutana baada ya Ramadhani. Hapa hakuna kitu, hakuna toba. Madamu umeiwekea, ni kama vile nikaha za muda, waoa baada kesho kupanda gari kuisha, hakuna nikaha.
Maana yake inapotakikana tauba ni ikusanye masharti matatu: al-iqla'u min adh-dhanb, kwanza ujiondoe kwenye ile dhambi unaoifanya, kuanzia ukiamua kuiacha, yani kutubia na ile dhambi uiache, sio zile toba za Kiswahili. Waswahili mtu atamsengenya mwenzake akwambia, anza kucheka kwanza, ni furaha hiyo, alafu asema astaghfirullah min kulli dhanb, ndugu yetu amezidi. Astaghfirullah kwanza aleta istighfar, alafu anza kusengenya in advance bwana. Hakuna hiyo tauba. Maana yake al-iqla'u min adh-dhanb, lazima ujiondoshe kwenye ile dhambi, sio aleta istighfar na huku endelea, hakuna toba. Lakini sharti ya pili, al-azmu ala adami al-audati, uazimie kwamba hutorudia tena lile unalokosa ulokuwa ukilifanya, sio kusema unajua Ramadhani mwezi tukufu bwana, ina maana miezi mingine alaysa Shawalu rabbuha Ramadhan, kwani mwezi wa Shawwal Mungu wake ni nani? Sasa unapoweka limit ya tauba yako mpaka Ramadhani ishe, wewe utafeli, huna tauba. Lazima uazimie kwamba hutarudia tena lile kosa, au kama ni wema ni kusali, hutoacha tena kusali, ndio sala zako zitakubaliwa. Sharti ya tatu, alnadamu ala ma fat, lazima ujute kwa ile dhambi uliokuwa ukiifanya. Kila ukikumbuka wasikia kulia, nilikuwaje mimi, Allah anayenipa hewa safi, alafu nikarudi nikamwacha. Pia ukisema, ukiiona ile dhambi asema zilizopendwa, ina maana mpaka sasa ziko moyoni wewe, hakuna toba. Sema zama zetu ni hamna lolote bwana, sisi huku kwamba wewe wajifahiri bado hujatubia. Toba ni lazima ikupe huzuni kukumbuka kule kufanya kosa. Kijana mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwatembea hali za fikiria miaka 1446 iliyopita. Huyu kijana akapita, kuna binti aoga, vyoo vile vya kuwekwa mapazia tu, hakuna mjengo. Yule binti ikawa aonekana fundo la mguu liko wazi, yuko chooni aoga. Yule kijana akauona mguu wa binti, akasimama akaangalia kwa kutamani, akaondoka. Alafu akakumbuka, mimi Qur'ani imeniambia kul lilmu'minina an yaghuddu min absarihim, waambie waumini wasiangalie yasiyotakikana kuangalia, wafumbe macho pahali ambapo hapastahili. Mimi nimemkhalifu Allah, nimemwangalia mguu mwanamke mpaka nikamsali. Leo sisi utawapiga, ndio piga yetu, tunapiga ngapi? Sijui piga gani? Huyu ni mguu akumwangalia, akaenda zake. Baada ya kukumbuka dhambi hii, huyu kijana alienda akaishi majabalini na kulia na kusali na kuleta mpaka akakata roho kwa ajili ya hii dhambi. Nani leo kwa kuangalia anaona ni hatari? Nani leo kwa dhambi ya kuangalia anaiona ni dhambi kubwa? Lakini huyu sahaba alikufa kwa dhambi ya dhiki, akahuzunika, akakonda mpaka akakata roho kwa sababu aliangalia. Kwa hivyo tauba ni annadam, ni kujuta. Hakuna tauba na wewe wafurahia. Lakini vile vile katika faida za tauba ni kwamba Allah tabaraka wa taala, ukitubu kikweli, idadi ya madhambi hubadilishwa ikawa ni hasana. Ukiifanya toba kweli kweli, ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah tabaraka wa taala, ulikuwa mkorofi, una milioni 1 ya dhambi, ukitubu kikweli, si kwa ajili ya Ramadhani, hapana, umeamua mimi maisha ninayoishi sio, lazima nibadilike, ukabadilika, zile dhambi milioni hubadilishwa ikaandikwa hasanati milioni. Allah akbar. Haya ndiyo mapenzi ya Allah. Ndio akasema inna Allaha yuhibbu tawwabin, anawapenda sana wenye kutubu. Ole wao wale wanaochelewa katika kufanya toba, kwa sababu fursa bado ni kubwa sana. Lakini pia Toba ni sababu ya watu kufaulu katika maisha yao. Ukiona mambo yako hayafaulu, jiangalie, nina kasoro wapi? Mimi nina tatizo, kuna baina mimi mahusiano yangu na Allah, wapi kuna kasoro? Kwa sababu ukiweza kufaulisha toba yako ukasahilisha makosa yako, ni sababu ya kuwa katika muflihun. Allah tabarak wa taala asema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Hizi ni katika faida ambazo unazipata katika jambo zima la kutubia. Kiasi utakapotubia ndivyo Allah tabaraka wa taala atakuweza kukuneemeshia. Bali tauba ni sababu ya mtu kuishi maisha mazuri katika dunia hii na kurudi tena, kurudi kwa wema kwa Allah tabaraka wa taala. Allah asema, anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma. Allah tabaraka wa taala asema, muombeni msamaha Mola wenu kwa makosa mliyokosea, basi alafu na mufanye toba, muache yale mliokuwa mkiyakosea. Yumati'ukum mataan hasana, Allah tabaraka wa taala atawafanya menjoy maisha yenu. Leo watu wote hulia kwa sababu ulimwengu umekataa toba. Maisha haya yamekuwa hayana raha, tabu ni nyingi kuliko kheri, neema. Vilio ni vingi kuliko vicheko, kwa sababu watu wamekataa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kiasi watakavyokuwa na toba nzuri, yumati'ukum mataan hasana, Allah atawafanya muenjoy vizuri katika ulimwengu. Wapenzi waumini, khutba yangu nilianza na maneno kwamba ad-dunya madarasa, hii dunia ni shule. Dunia yenyewe ni shule. Shule hii inakontroliwa na nani? Nani principal ya shule hii? Alzaman, ni muda ulionao ndio unaokukontroli wewe. Kila ukiongeza siku ndiyo maisha yako yanapunguzwa na ule muda. Wasema natamani mwisho wa mwezi ufike leo, lakini ujue ukifika leo umepunguza mwezi mzima katika umri wako. Kwa hivyo muda wako ndio unaokontroli maisha yako, ndiye principal wako. Lakini wa ustadhuha, mwalimu wa shule hii ya dunia ni nani? Nani anayekufunza katika shule hii? Al-Qadar, ni mpango mzima wa Allah tabaraka wa taala. Wewe unaishi na qadar. Qadar ndiyo inakuingiza hapa, ikikutoa hapa, unakwenda kufuatana na qadar. Inna khalaqna kulla shay'in biqadar, kila kitu kinaenda na qadar. Ridhika na maisha ulionayo ukijua ni mpango wa Mola wako. Lakini nani wanafunzi sasa? Tumempata principal na mwalimu. Nani wanafunzi wa shule hii? Albashar. Sisi wanadamu ndio wanafunzi tulio hapa. Kwa hivyo tujaribu kuchunga muda tulionao ili tusiumalize vibaya, na vile vile tufuate miongozo ya walimu wetu ili tuweze kadar turidhike nayo, tusigombane nayo. Lakini katika dunia hii natakabal ghuraba, tunakutana wakati wote tunapokutana. Hivi tunapokutana tujue ni mfano wa wageni wasafiri waenda Nairobi, yule ameshuka basi lile, yule ameshuka basi lile, mpito pale, wote ni wageni. Ina maana kila mmoja ataondoka kwa gari lake pale, na sote tuko safarini, kila mmoja atarudi kwenye gari lake na aondoke. Kaburi linatusubiri kwa hamu. Linalotakana katika maisha tunayoishi haya, kwa hisabu Shaabani, Ramadhani, lakini madamu tuko hai, naishu asdiqa, tuishi wapenzi marafiki. Acha chuki na mwenzako, acha kuchukia mwingine, ondosha hasad, ondosha wewe ishi vizuri, kwa sababu ni safari fupi, mko kwenye basi. Binti moja alikuwa yuenda shule, amepanda kwenye basi na lile gari limebeba watu wengi waenda zao masokoni. Yule binti akakaa kwenye kiti na mama mwingine pale, lakini lile basi limejaa wafanya biashara wengine wamesimama.
Mmoja katika waliosimama na mizigo yake akawa ile mizigo yamlemea yule binti. Huyu mama jirani ya huyu binti akasikia huruma kama mama, akamwambia, mwambie aondoke, anakuumiza huyo. Yule binti akamwambia, la, steji ziko karibu, almahatatu qariba, steji ziko karibu, huenda ima yeye atashuka yeye mbele au nitashuka mimi, wacha nivumilie. Wallahi, kauli hii ilimpendeza sana huyu mama. Akasema, natamani ningekuwa na kijana hajaoa nyumbani nikamwozesha binti mwenye subra kama huyu. Aliporudi nyumbani jioni, akikutana na mumewe, stori ikawa ni ya huyu binti. Wallahi, leo sijaona msichana, nimeona malaika, sijui nini ana nini. Akamwelezea yule baba, akamwambia, sasa wewe hapa umepata faida gani kwa huyu maneno haya? Akamwambia, kuna wasichana wazuri. Akamwambia, hapana, faida ya huyu binti aliyotupa kutokana na hili tukio lenyewe ni kwamba mimi na wewe tuko safarini na kila mmoja ana steji yake, ima nitakupa mbili mimi mbele au utakupa wewe. Kwa hivyo tuishi kwa kuvumiliana. Wapenzi waumini, kinachohitajika ni kutengeneza mioyo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsifu mtu wa peponi, asema mahmulul qalb, ni yule mtu mwenye moyo. Masahaba alitoa sifa mbili, sadiqul lisan, mwenye ulimi wa kweli. Masahaba akamwambia, mkweli wa ulimi utajua ni mtu ambaye asemi urongo, lakini hii mahmulul qalbi ni mtu wa aina gani? Akasema ni yule ambaye taqiyun naqi, mtu mwenye moyo msafi, la ghilla wala hasada, hakuna chuki, hakuna hasad, hakuna chochote kibaya anachokibeba kwa ajili ya mwingine. Moja katika kujiandaa na Ramadhani, moja katika kujiweka vizuri kwenye toba ni kumsamehe kila aliyekosea. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.